Pamoja na Diamond Platnumz kukumbwa na ile skendo iliyomhusisha kwamba huenda anatoka kimapenzi, ana uhusiano wa kimapenzi au ana ukaribu zaidi na mwanamuziki ama vile vile msanii mwenzake katika tasnia ya Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Lulu Diva. Lakini pia watu wengi walikuwa wanasubiri waone, je, Tanasha atasemaje? Maana wameshazoea hapa ingekuwa Zari au Hamisa wangejibu kwenye social network. Lakini yani watu wengi sana wakawa wanajipa mawazo kwamba Tanasha akisikia hii issue itakuwaje? Maana ni story ambayo imevuma sana, na hapa pia nilishawahi kusogezea story ya aina kama hiyo kwamba Lulu Diva ameonekana akijipetisha petisha au akijipendekezesha au akijibebisha bebisha sana kwa Diamond Platnumz, na hii ilionekana usiku ule wa Julai 30, I mean katika ukumbi wa Mlimani City, Romy Johnson alipokuwa anazindua albamu yake Changes album ile pale Mlimani City. So alikuwa yani Lulu Diva alikuwa hakutaka kuchomoka pembeni au hakutaka kuondoa ukaribu na Diamond Platnumz. Kila anachofanya hata kucheza alikuwa karibu sana naye, so watu wakazusha akawa wanasema Diamond huenda kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao. Huenda Diamond mwenyewe hakujibu kitu chochote, even Lulu Diva pia hakujibu kitu chochote. Sasa wakasema huenda anatafuta kiki, lakini watu wengi wakafikiria kwamba Tanasha sasa hivi ni mjamzito ambaye yuko karibu sana kujifungua, na Dai alishakiri kwa kinywa chake kabisa kwamba ametulia kwenye mahusiano ya kimapenzi pamoja na Tanasha wake, hataki bugzi, ni ametulia, ni Tanasha kamtuliza ipasavyo. Sasa yanavyotokea mambo kama hayo, watu wakawa wanasema oh, Diamond jamani, mbona umefanya kitu kama hiki? Japokuwa picha linavyoonekana na picha lilivyokuwa linasomeka ni kwamba Lulu ndo alikuwa anajibebisha sana kwa Diamond, Dai alikuwa hana mpango naye. Sasa bana, watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba je, Tanasha atasemaje au Diamond atasemaje kuhusiana na hizi scandal, lakini mpaka sasa Diamond hajasema kitu chochote wala Lulu Diva mwenyewe hajareply kitu chochote kuhusiana na hiyo story ambayo inazuka. Ila sasa kitu ambacho kimewaweka watu midomo wazi, Tanasha bana ameamua kujibu kwa design moja au nyingine, kaamua kujibu kitu ambacho alichojibu ni kwenye Instagram page yake. Kuna kitu kajibu cha utofauti kidogo. Watu wengi wanasema labda ni jibu gani hilo, mbona la kawaida, lakini kiuhalisia yani ni kwamba Tanasha ni mtu ambaye wa kupotezea sana mambo, na hii ameidhihirisha wazi. No matter kitu gani kimesemwa juu ya mpenzi wake, lakini amedhihirisha hadhira au ameidhihirisha umma kwamba mimi na Diamond no matter what, vyovyote vile mnavyosema, lakini sisi tuko sawa na hatujali maneno yenu. Ameamua kujibu kwa kuposti video yake na ameandika tu bado mwezi mmoja, bado mwezi mmoja na I can't wait. Ni kwamba tunajua kabisa Diamond, I mean, Dai amemtunuku ujauzito Tanasha, na kwenye ile hafla yake birthday party ya Tanasha tarehe 7 mwezi wa 7 alikuwa anasema bado miezi miwili mtoto azaliwe. Sasa ile ilikuwa 7 mwezi wa 7 na leo na hivi ni mwezi wa 8, kwa hiyo tayari kabakisha mwezi mmoja. Kwa hiyo ameposti kwa video akasema kwamba one more month. One more month my son. Then akaweka vimoji vya love vitatu vya kopa, then akaendelea kwa kuandika can't wait to meet you. Unajua kwamba bado mwezi mmoja tu mtoto wangu, baby boy wangu, yani siwezi kusubiri, natamani hata ukuje kwa haraka. Ili kuthibitishia kuwa Diamond na yeye kwamba wako sawa, na Diamond pia amecomment na ametoa jibu kuwa bado, yani kuashiria kwamba bado wako poa, naye akacomment pale akasema na I can't wait, and I can't wait kabisa. Kwa hiyo comment imeonyesha kama ni bado wako pamoja. Haijatosha, Tanasha pale akaweka Diamond Platnumz, ila akamtagi Diamond, then akaweka viemoji vya love. Kwa hii bana inaashiria kabisa kwamba yale maneno ambayo mnayasema ili kuivuruga hii kapu ya medunda, ni kwamba mnaendelea kusema mengi, mnapiga swaga sana, mnamwaga zege sana tu, lakini wao hawa yani hawana mpango na kusikiliza maneno ya watu ambayo yanasemekana. Wameweka kipaumbele kabisa na wameweka mshikamano kabisa na wako bega kwa bega katika kuendeleza mapenzi yao, hawayumbishwi na maneno ya watu. Kutokana na hii post, watu wengi sana wanajiuliza sasa Tanasha jamani kajibu kitu kama hicho. Watu wengi sana wako wanafikiria labda hapa Tanasha atasema nini, sijui labda ataachana naye au atamsema sana sijui nini, lakini akanani kabisa yani. Na hii pia hata kwenye ile kesi ya Official Lin, unajua Tanasha aliwahi kuzungumzia kitu kama hiki, na Tanasha ile issue ilimuumiza mpaka wazazi wake wakaingilia, akasema mbona tumuelewe mpenzi wako. Lakini baadaye ili sasa Diamond kuthibitisha kwa umma kwamba bado kwamba yani hii kitu ni mchezo ambao unachezwa tu, akaposti screenshot ya mambo kama hiyo. Hii ya Lulu Diva bado hatujajua, hata Diamond hajawahi kuzungumzia, lakini Tanasha ameonyesha kwamba hana kinyongo chochote na Diamond wala hawajakasirikiana na ni issue ya kawaida sana. Unajua kwenye mahusiano ni hiki kitu ni kizuri sana, kwamba unapokisikia kitu usipaniki. Yaani ukisikia mpenzi wako kazushwa kitu fulani, ukisikia mpenzi wako anaongelewa kitu fulani, usipaniki na kuanza kujibizana hadi uka break up au ukafanya maamuzi magumu bila kutafuta chanzo chenyewe cha lile tatizo kwamba limetokea wapi, imekuwaje mpaka ikawa hivi. Na watu wengi sana ndiko hapo wanapobugi kwenye mahusiano. Wakiona tu kitu fulani nimekisikia kwamba mwenzangu anachepuka au mwenzangu alikuwa hivi hivi, yani alikuwa karibu na mtu fulani, basi yeye tayari kashalibeba, hataki kuuliza, hataki kuchunguza. Mahusiano mengi yanakuwa hayaendelei kwa staili hiyo. Ukiona mwenzio yani kuna jambo ambalo linazungumziwa juu ya mwenzio, basi kaa naye taratibu, mwambie, muulize, uone atakujibu nini, then ndio ujue kitu gani ambacho kinafuata. Kwa huenda hawa baada ile issue wakaongea, wakaeleweshana tu kwamba baby no, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ndio maana wanaendelea na mapenzi yao. Kwa mambo mengine bana, sawa, watu wanatafuta, wanafanya sana jitihada sana za kunani za kusambaratisha watu, kwa sababu kwa vile walivyomzoea Diamond kwamba ni mtu ambaye sio wa kuoa, ni mtu ambaye kwamba akishamzalisha tu anamwacha. Na hata hiyo scandal ilivyotokea Lulu Diva anakuwa karibu na Diamond Platnumz, watu wengi wakasema Tanasha na bado, yani ile trailer tu kwamba yani wanamthibitishia kwamba Tanasha kwamba ni kweli kabisa Diamond anaweza akakuacha kwenye mataa kama haya mambo yameshaanza ikiwa ni mapema kama hivi. Lakini haitoshi, Tanasha juzi kati siku mbili kama zilizopita kwenye Instagram page yake aliposti pia picha yake ikimuonyesha na katumbo kila. Jamani, Tanasha mimba imempendeza sana. Unajua hajabadilika zaidi, anazidi kuwa mrembo. Jamani, hebu kaoneni kale alivyozidi kuwa karembo, tofauti na wengine wakipata mimba wanachoka bwana, yani wanakuwa wanabadilika kila kitu mpaka unamjua huyu mtu jamani. Sasa yeye ni kwamba tu amenenepa tu, unajua amenenepa, lakini kamempaka kamempendeza, hana tumbo la kutisha kubwa, japokuwa wengi wanasema wao wanavaa vinguo vya kubana, lakini hapana. Ndio hivyo, mtoto wake anaendelea vizuri na bado anafurahia kwamba bado mwezi mmoja, I can't wait. Kuna picha ambayo ameipost juzi kati akiwa yeye na Diamond Platnumz, design fulani hivi kama umechill na pose fulani hivi, wawili hao wapenzi kabisa. Zena akaandika les parents, kwa maana ni wazazi. Wazazi watarajiwa, I mean. Tanasha anakaribia kuitwa mama na Diamond pia anatarajia kuitwa baba wa watoto watatu sasa. Not watatu, wanne. Diamond ese watoto wanne, hawi? Kwa ndio ikawa tunajua kabisa sasa hivi Diamond ana watoto watatu kwa mama tofauti tofauti, huyu atakuwa wanne sasa, naye ni baby boy, kwa mpaka ki princess kitabaki kuwa kitu ki princess Tiffah. Bana, iko hivyo. Kwa hiyo hawa wazazi wa baby boy mtarajiwa, I mean, ako kabebe ambao kanatarajia kukaa, wamethibitisha kwamba hata kama muongee kitu gani, hata kama mtu discuss gani, sisi bado tutaendelea kuwa pamoja. Na Dai anaendelea kushikilia msimamo wake ule kwamba nimetulia kwa Tanasha, sitofurukuta wala sitofanya, nimetulia, nimempenda mwenye, tofauti na mahusiano mengine yote yaliyopita. Dai ameonekana kutulia sana, kutuliza akili yake sana kwa Tanasha, kitu ambacho watu wengi sana wanajiuliza inakuwaje ya mambo, kwa nini Dai amekuwa hivi? Japokuwa sawa watu wanasema huo ni kwa sababu tu ni mjamzito, ni kwa sababu mapenzi yameanza juzi, huenda akajifungua then akanani kwa, lakini Dai mwenyewe hatujui kilichokuwa akilini kwa Dai, hatujui, hatuelewi. Though tunasubiri tu hapa mtoto azaliwe then tuone mwisho wake wa haya mambo yatakuwaje. So iko habari ndo hivyo. Nini mtazamo wako, nini maoni yako juu ya hilo? Kuacha huru ku drop comment yako, like, usisahau kushare na kusubscribe pia. Mary Joseph, sina la ziada, nikutakia wakati mwema.